يقول تبارك وتعالى: قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وأخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله سلط الله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره إن الله لا يهدي القوم الفاسقين. يقول سبحانه: waambie ikiwa baba zenu, watoto wenu, wake zenu, koo zenu, mali zenu ambazo mmezichuma, biashara ambazo mnaogopa hasara, majumba yenu mazuri mliyoyajenga ambayo mnayapenda, ikiwa vitu hivyo mnavipenda zaidi, mnapenda baba zenu, mnapenda watoto wenu, mnapenda mali zenu, mnapenda wake zenu, mnapenda majumba yenu, mnapenda biashara zenu, vitu nane amevitaja Allah tabarak wa taala. Waambie ikiwa vitu hivyo ndio mwavipenda zaidi kuliko mnavyompenda Allah na mtume wake, kuliko mnavyompenda Allah. Kumpenda Allah tabarak wa taala ni kufanya yale anoamrisha Allah tabarak wa taala na kuacha yale anokataza Allah tabarak wa taala. Kumpenda Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kufanya yale anoamrisha Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kumpenda Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qul in kuntum tuhibbuna Allah wa rasulahu fattabi'uni, waambie kama mnampenda Allah. Qul in kuntum tuhibbuna Allah, waambie ikiwa nyie mnampenda Allah tabarak wa taala, fattabi'uni, nifuateni mimi, yuhibbukum Allah, Allah atakupendeni. Kumpenda Allah ni kumfuata Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, bali kumfuata Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ndio kumpenda Allah tabarak wa taala. Waambie vitu vinane hivyo ikiwa ni ahabba ilaihim min Allahi wa rasuli, vyapendeza kwa wao zaidi kuliko Allah na mtume na jihadi katika njia ya Allah tabarak wa taala. Fatarabbasu, subirini, fatarabbasu, subirini, hatta yati Allahu biamri, subirini Allah akuleteni adhabu yake. Subirini ikiwa hayo mambo ya kidunia, ikiwa dunia ndo kipaumbele, wake zenu, mali zenu, maduka yenu, mashamba yenu, ng'ombe zenu, mbuzi zenu, biashara zenu, ikiwa vitu hivyo ndiyo bora, mwavipenda zaidi kuliko Allah na mtume, kuliko dini ya Allah tabarak wa taala, kuliko jihadi fi sabilillah, subirini, subirini Allah tabarak wa taala akujilieni na adhabu. Hakika Allah haongozi watu mafasiki.